Matunda.
Matunda TV.
Kiko ya Steve Simple Boy mena Pritty Vishy. Hĩndĩ ĩyo Steve Simple Boy ena gũkũ kwao kĩbĩra akĩgamba eh. Nĩ ũrĩa atindĩkĩtwo nĩ Pritty Vishy. Mũmĩtaga
Pritty Vishy.
Ĩ.
Ndio manake.
Ĩ, tondũ ũyũ rĩ oka akora Steve nĩ aramenyeka nake arenda amenyeke.
Ĩĩ.
Rĩu rĩ nake kũmenyeka gwake rĩ arenda tũmũmenye na kũnora.
Mm. Nĩ ma.
Ĩ, tondũ ti mũini, ti mũthaka, twĩtĩkĩre.
Mm. Ĩĩ.
She is not appealing.
Like, what do I have to offer?
You are ugly.
Yes, I am ugly. I'm just ugly. I even feel like crying.
Sasa na serviette hapo. Serviette.
2 weeks later.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Healthy Miss Don Me, and imagine the winner will get to kutoka na 10,000 bob now.
Wow!
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Okay, so don't miss out. Come and support your girl. Come let's have fun.
Stay tuned.
Because you know,
You will soon hear interesting news on this.
anyway, make sure you don't miss out.
Yes, watu wangu, najua mko nyuma jamani, so niko hapa jamani kufanya muweze kukua up to date manze na current affairs manze. So ni mtu wenyu hapa JLM Matunda, na najua hiyo kitu imewabamba sana hapo jamani, unaona. So unajua pia nyinyi niko sure mna doubt manze, kama mimi jamani, mko na doubt, mnashangaa jamani, 1 in 2 weeks jamani, dem anaweza jipoteza 5 kgs mtu wangu in, unaona eh? In 2 weeks mtu anapotezaje 5 kgs, unaona? Alafu in 1 month mtu amepoteza 10 kgs, in 2 months mtu amepoteza 20 kgs jamani, 3 months amepoteza 30 kgs eh? Ashakuwa chupa, unaona? So unajua Pritty Vishy hapa amewastua mbaya sana manze, unaona? Na hata si pia ametustua, so tukashangaa jamani. Unajua kama wewe na mimi hapo, kama most of the people hapo jamani, niko sure mshajaribu kuenda gym jamani, kama maybe umegain weight kiasi, ushajaribu kuenda gym jamani, ujaribu kupunguza hata Hata kama ni 1 kg, unaona eh? Na unaenda pale hivyo unachapa gym jamani for 2 months, ukiangalia manzee umepunguza grams bana, eh? So unashangaa jamani, eh? Nimekaa 2 months kwa gym nimepunguza 5 10 grams jamani, mtu wangu, eh? Saa zingine tena unarudi una gain tena grams zingine jamani, unakuwa frustrated mpaka unasikia manze sasa hiyo una feel hata ku give up bana. Na unajua gym sio kitu rahisi jamani, unaona gym, wale wameenda gym mnajua jamani, pale inakuanga ni kama kufika hell na kurudi. Kwanza kama uko na instructor pale atakuambia ni aje, hey, hey, chapa squats, chapa squats 50, chapa inaitwaje push ups 100, chapa nini nini. Unamwangalia hivi unashangaa kama ni pesa yako ilikuleta hapa kwa hii mateseko jamani, unashangaa surely my money, pesa yangu ndio imefanya niteseke hivi jamani manze, mpaka unashangaa what is this? So watu wetu jamani, mnaona hiyo transformation ya Pritty Vishy hapo manze ni moja kali, mpaka mahaters wamestuka bana, unaona? Unaona mpaka mapasta pale walikuwa wanamuingililia body shaming ingine, watu unashangaa jamani. Watu wengine please bana. A whole pastor, Pastor Kiengei. Venye alikuwa anaongea hapo jamani, anasema ati Pritty Vishy is not appealing, unaona? Amejificha tu nyuma ya simple boy, unaona? Ati huyu tu ni mwanamke tu hapo, anajaribu kushine na simple boy. She's not appealing, anataka tumpende juu ya kunona. Manze, kama wewe ni at least hapo umegain gain weight hapo, Unajuanga hizi vitu zinaumanga sana mtu wangu jamani, ukiambiwa because unajua venye watu wanaongeanga mbaya, Ukikonda ni shida, ukinona ni shida, Kaa mimi hapa nimeongeza hapa ka tumbo kidogo, unaona? Na nimepata watu saa zingine wanakukejeli kiasi pale, mtu hata kuambia vitu za ufala, unasikia mpaka unasikia kamekuuma hii nayo imeniuma, lakini itabidi tu nizoee manzee, unaona eh? Uko na katumbo hapo, mtu anakuambia si unyambe manzee kidogo tumbo ipunguke, eh? Inauma. Anyway, sijasikia vibaya. Aya, sasa nataka niwaambie hii transformation hapa hivi, mbona mnaona ni kama ni uchawi jamani? Because hii naye ni uchawi. Wiki moja Pritty Vishy alikuwa amepoteza 5 kgs. Wiki mbili, hapana, wiki mbili Pritty Vishy alikuwa amepoteza 5 kgs. Mwezi moja Pritty Vishy alikuwa amepoteza 10 kgs. Mwezi wa pili Pritty Vishy alikuwa amepoteza total of karibu 19 kgs. Akienda mwezi wa tatu jamani, Pritty Vishy amepoteza 30 kgs jamani, unaona? Na msiogope jamani, that's why niko hapa niwachanue jamani. Unaona siku hizi sasa mambo imebadilika, the world manze has changed mtu wangu. So kuna vikitu ambayo Pritty Vishy hapa alitumia, that's why aliweza. Nimeona hapo mnaona anachapachapa gym, anachapachapa gym pale, lakini hata nyewe mkiulizwa jamani, kabla upoteze hiyo tumbo ya Pritty Vishy, kabla upoteze hizo mahaga zipungue hivyo jamani, kabla jamani manyonyo hizo zipunguke jamani, wewe unadhani ni mchezo? Unajua siku hizi kuna vitu zingine kwanza ziko savage hapa nje jamani, ati ya kuweza ku lose weight manze, unasikia ati kuna waya fulani inafungwa kwa mdomo ndio usiweze kukula food, solid food jamani, yani sijui ukunywe uji mtu wangu mpaka ukonde jamani. Ni kunoma, ni kunoma watu wangu. Na kuna ile ingine sijui ni balloon sijui inapulizwa ndani ya tumbo yako jamani. Ndio kusikuwe na space, kanaachwa ka space kadogo jamani, kujaribu kuweka kitu aingii. So hizo ndio vitu zingine mtu wangu nimeona maselebu akitumia hapa hivi, lakini sasa nimekuja kuambia about Ozempic. Ozempic ndio Pritty Vishy ametumia hapo, unaona? So hii Ozempic Tuseme according to Google, niwaambie Ozempic inatumika aje, because Ozempic yenyewe haikutengenezwa iweze kutumika for weight loss purposes, unaona? But so tuseme kama according to, let's Google hapa hivi, acha tuongee about Pritty Vishy kidogo. Pritty Vishy, a Kenyan content creator, has undergone a significant weight loss transformation, shedding approximate 30 kilograms. Jamani, mtu wangu kupoteza 30 kilograms nadhani mchezo. Her journey, which began in late 2024, Late 2024 ilikuwanga ni December 2024, has been both inspiring and transparent as she has openly shared her experiences with her followers. So the weight loss method yake ni Ozempic semaglutide, unaona. So Pritty's primary approach involved using Ozempic, a medication originally developed to manage type 2 diabetes. Ozempic has gained popularity for its weight loss benefits as it helps regulate blood sugar levels and suppress appetite. Pritty began her regimen in October 2024, initially weighing 112 kgs. Mtu wangu, within the first week she had lost 5 kgs. Nimekwambia 5 kgs in one week or 1 2 weeks, mtu wangu, 5 kgs 30. Hiyo ni maajabu, my friend, unaona eh? So unaona mnaweza kuwa mnashangaa hapa jamani. So by the way, former inaitwaje, first lady wa Machakos, Lilian Ng'ang'a ndiye ametokelezea juzi hapa kusema ati watu maselebu wengi wa Kenya wanatumia Ozempic kupunguza weight, unaona, na sio mzuri, wanafaa watumie natural ways, lakini unajua it is easier for a slender girl or mwanaume kuongea mambo kama haya, unaona. Lakini sasa zile we mwenyewe umejipata kwa hii situation jamani, na maybe we ni celeb hapo ama we maybe ni influencer hapo, unajua uko pale mahali wewe sasa ni punching bag, my friend. So anyway, kuna pressure na pia unajua kila kitu iko na side effects, na pia Ozempic ikijaachwa nyuma jamani. So tuendelee hapa kidogo. So Pritty began her regimen in October 2024, initially weighing 112 kgs. Within the first week, she lost 5 kgs, and by January 2025, she had reduced her weight to 89 kgs, mtu wangu, making a 23 kg loss over 2 months, manze. Unajua kitu nakuambia jamani, okay. Exercise pia alikuwa anafanya in addition to the medication. Pritty incorporated regular gym sessions into her routine. She shared videos of her workout, showcasing her commitment to both physical and activity and maintaining a balanced diet. This combination of medication and exercise contributed to her toned physique and overall health improvements, yeah. So watu wangu jamani, na ningependa niwaambie, unajua chochote ambayo iko na uzuri pia iko na madhara yake kidogo, unaona. So kwanza kabla hata tufike kwa madhara kidogo, wacha niwaambie, ujue kuna watu kadhaa pia wametumia hii kitu ya Ozempic, unaona. So kuna kama Kevin Kinuthia huyu wa Kenya ameanza kutumia, ndiye anapunguza kitambi naye, unaona. Na unajua pia unaweza amua unatumia wapi. Saa zingine watu wanataka wapunguze tu tumbo, saa zingine watu wanataka wapunguze tu, unaona, inadungwa place moja moja, ile place unataka, unaona, depending on instructor pia venye amekuambia. So hii kitu ijaanza Kenya, hii kitu ilianza majuu, na majuu pia kuna watu kadhaa pia wametumia hii kitu huko. In fact hata Elon Musk alitumia hii kupunguza weight. Unajua kuna wakati Elon Musk alikuwa na kitambi ingine jamani, kidogo kidogo imedisappear, watu wanashangaa, yeah, okay. Alafu kuna Oprah Winfrey. Oprah Winfrey pia kuna time alikuwa amenona sana jamani, alifanya masurgery akakatakata tu nyama huku chini, na ni kama sasa pia alikuja kutumia hiyo Ozempic, unaona. So na watu kadhaa pale jamani, wengine ni jina ambayo sio tajika hivyo sana, so tutasema.
Na of course kuna problem zingine hapa na kule pia. So wacha nikuambie side effects, mtu wangu, side effects. So kila kitu mzuri pia inakuja na side effects, na pia Ozempic ijaachwa nyuma jamani. So Ozempic ukiangalia hapa kuna vitu zingine ziko hapa kama inflammation of ati sijui pancreas, unaona changes in vision, low blood sugar, hyperglycemia, dehydration leading to kidney problems, severe stomach problem, serious allergic reactions, utatapika, utaharahara, unaona utasikia ni kama uko na mimba, unasikia ni vitu kadhaa ziko hapo. That's why watu wengine wana discourage mtu wangu hapa nje, unaona ehe. Lakini hata sigara inakuanga imechorwa hapo coffin hapo nje kubwa sana jamani, unaambiwa please do not use, unaona. Na overusing of anything pia ni poisonous, unaona. That's why sasa kuna majuu hapa, kuna mtu anaitwa Sharon Osbourne. Sharon Osbourne wa the United States of America ali overuse hii Ozempic method, mtu wangu akaitumia. Unajua shida sasa ya watu wa majuu na wa Kenya hapa ni moja. Unajua watu hapa Kenya tutakangi kukonda sana kama wa majuu. Hapa Kenya tunataka tuna maintain pia kafiga hapa dema kwa bado amepunguza ndio, lakini amebakisha kahaga hapo hivyo kiasi. Mwanaume umepunguza kidogo tu, lakini pia umebakisha kanyama kiasi. Chape chape gym hapa hivi mtu wangu weze, unaona si ati ukonde kama walami sasa. So walami wako na shida mtu wangu. Kama kuna mlami fulani hapo hivyo, sijui kama mtanikumbusha hapo kwa comment section, ambaye alikuwa amekuja Kenya na akaona mtoto mdogo amekonda juu ya njaa. Imagine mzungu mwenyewe alikuwa anasema jamani, anawish angekuwa amekonda kama huyu mtu ako njaa, eh? Mtoto ako njaa, yeye anawish ati angekuwa amekonda hivyo kama yeye, unaona. So majuu fashion ni kukonda jamani, unaona. Hapo sasa ndio tofauti yetu nao sasa. Sasa kama huyu Sharon Osbourne mtu wangu wa majuu ali overuse Ozempic ndiye akonde akonde akonde, eh? Akakonda kakaa kijiti, uso ikaanza kuharibika, Ndawekea hata kapicha hapo mtaona na kaa zombi jamani. So too much of anything is poisonous. And then pia mfanye research yenyu. Kama unataka kutumia hiyo Ozempic mtu wangu, kuna daktari pia lazima waende wakucheck, waangalie kama you are fit, because not everybody is fit to use it, okay? But inaleta results fast enough, na pia ukiendelea ku maintain gym vizuri, mambo yako itakuwa tu fresh, itakuwa tu fresh barida. So watu wangu please, hapo kwa comment section please, kama mmefanya research yenu pia nyinyi please niandikieni hapo chini, what do you think about this thing, what do you think about this method mtu wangu. Mimi sijafikiria kufanya bado, lakini if bad comes to us my friend, mtu wangu, people risk my ninjas, unasikia? So watu wangu, if you use, make sure umefanya research yako hapo, na please make sure umepata information kutoka kwa doctor na physician wako, okay? So that this has been JLM Matunda, mtu wangu, you have been watching Matunda TV jamani. Please let's meet in the next video. Adios muchachos bana, thank you very much mazee. Alafu watu wangu jamani, please asanteni sana. Nimefurahia sana jamani, the love that you are showing me hapo. Watu wengine walikuwa wanasema naongea polepole manze, najaribu kuharakisha, but anyways, everything we learn slowly and slowly. Thank you for the likes, thank you for the subscriptions manze. Asante kwa kunishikilia hivyo. Please make sure kama it is the first time that you're watching this video, please make sure umesubscribe, umelike na umeshare jamani manze. Nawapenda sana, nawapenda wote. Okay, adios, peace.
Ozempic, semaglutide, GLP-1, all those are for lazy, lazy, fat, obese people who want to lose weight, who are attempting to lose weight.
Kuna mtu nimesikia akisema hivyo. First of all, attempting is wrong kwa sababu people are losing a bunch of weight, a lot of weight. And yes, there are a lot of things that people need to do research so that wakuwe informed, so that they can make personal decision. But why is it mtu mwenye hatumii hiyo kitu anakuja kuingilia mtu mwenye anatumia, yet is the same person mwenye anaita huyo mtu nguruwe, elephant, Eskimo, whatever, all those things zenye unamuita, na amepata solution ya shida yake? Ama unasikia vibaya kwa sababu sasa hauna mtu wa utakuwa ukiita hivyo? Like, I'm not mad at you, hata mimi ningesikia vibaya kwa sababu who will I nini. So if but kama wewe unajua unataka ku lose weight na wewe unataka kitu yenye inaweza kusaidia uweze ku lose weight, kwa sababu Ozempic reduces the food noise, na tunajua hiyo kelele ya chakula iko hapa tu hivi. Ukiona chakula lazima ufanye nini? Useme niongezee saa another plate.
Hii swali imeulizwa tu sana, so let me just address it. Effects za Ozempic ziko yaye. Wiki ya kwanza utaanza kubehave ni kama mama ako na mimba. Ukiona chakula unaanza kusikia kutapika. Uta experience constant headache, but at least this time si ndume ina pesa inakukula kichwa. Alo. For the first time utaweza kulala bila kujibaka. Tunawajua. You will just feel this body weakness that makes you want to stay in bed. Utahara bila kukula mutura mbaya. It's very depressing. Lastly, anything ina involve kukulwa, kukulana, any kukus, hata kukula njoti, hakuna kitu unaweza kula. Your hunger is suppressed completely. So kama wewe pia una struggle na manyama kama mimi, nadungiwa pale Pharma Aesthetics wa Ngong Road, Suite 25, fourth floor. Sawa, enda udungwe na si mimba.